Leo ni Desemba 3 mwaka 2024, na kila inapotimia tarehe kama hii dunia inaadhimisha siku ya watu wenye ulemavu, ambapo kwa mwaka huu siku hii imebeba kauli mbiu inayolenga kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu kwa mustakabali shirikishi na maendeleo endelevu.
Kitaifa, maadhimisho haya yamefanyika hapa jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amezindua mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino pamoja na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi unaolenga kuongeza ufahamu wa changamoto za watu wenye ulemavu. Rukia Mohamed na taarifa zaidi.
Siku ya Kimataifa ya Watu Wenye Ulemavu IDPD ni siku inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 3 mwezi Disemba. Siku hii inalenga kukuza haki na ustawi wa watu wenye ulemavu katika kila ngazi ya jamii na maendeleo, pamoja na kuongeza ufahamu wa hali ya watu wenye ulemavu katika nyanja zote za kimaisha ya kisiasa, kijamii, kiuchumi na kitamaduni. Maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu ya kukuza uongozi kwa watu wenye ulemavu kwa mustakabali jumuishi na endelevu, ambapo kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa takriban watu bilioni 1.3 duniani wana ulemavu, ikiwa ni asilimia 16 ya idadi ya watu wote duniani, ambapo ni sawa na mtu mmoja kati ya sita. Ukosefu wa usawa wa huduma za kiafya, unyanyapaa, ubaguzi, umasikini, kutengwa, kupata fursa za elimu na ajira ni moja ya mambo yanayoathiri kwa kiasi kikubwa watu wenye ulemavu.
Tuamini kwamba inawezekana, kwamba hawa nao wakafanya kazi, na tunataka tuifute ile dhana ya kuona mtu maalum ni kama hafai.
Naweza nikathibitishia watu kwamba sisi walemavu tunaweza. Hata mimi ni mmojawapo ambaye naweza nikasadiki kusema kwamba naweza. Mimi ni operator wa mashine wa excavator mashine. Yaani kama napata nafasi ya kuoperate mashine, napewa nafasi, nafanya kazi vizuri.
Lakini siku hii tunathibitisha kwamba sisi vijana wenye ulemavu na watu wenye ulemavu tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kujipambania kama watu wengine, na sio tunatamani kwenye jamii ile kasumba kwamba mtu mwenye ulemavu lazima asaidiwe, lazima labda awe ombaomba, tunatamani iondoke.
Takwimu zinaonyesha kuwa nchini Tanzania zaidi ya kaya 110,000 zinaishi na watu wenye ulemavu, kama anavyoeleza naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko katika maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu yaliyofanyika leo hii jijini Dar es Salaam.
Naomba niwaambieni, nimefurahi mno nilivyoona watu wanaoishi na ulemavu ambao wamekataa kujiona duni, wameamua kupambana wenyewe kuimarisha hali zao, kuimarisha maisha yao. Nimekuta mama mmoja diwani kutoka nadhani mkoa wa Kilimanjaro kule, kama sio Same Mwanga. Same ana ulemavu lakini yuko na wenzake kwa ajili ya siku hii ya leo. Nimefurahi. Nimekuta mtu mmoja mwenye ulemavu ambaye kazi yake ni kutengeneza hizi aluminium. Ni mwalimu anafundisha watu wengine, tena wengine wazima kabisa, wana viungo vyote, anawafundisha yeye, na amefanya PhD yake kwenye hilo eneo, na muda si mrefu anakwenda kugraduate.
Dhana potofu pamoja na imani za kishirikina ni sababu nyingine inayotishia usalama wa watu wenye ulemavu kutokana na kuwepo kwa matukio ya mauaji, jambo linaloelezwa bayana na makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA Tungi Mwanjelwa.
Swala zima la mauaji ya ndugu zetu wenye ualbino. Nakumbuka kama unafahamu, katika kipindi cha uchaguzi mara nyingi huwa haya matukio ya mauaji.
Ni siku ya kuadhimisha siku ya walemavu duniani, na ndani ya studio tunaungana na John Joseph ambaye ni mhitimu wa shahada ya elimu ya saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Mlimani, ambaye ana ulemavu wa macho, pamoja na Eli Kitali, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linalo hajafika Eli.
Hajafika bado.
Eli
Hapa.
Eric.
Eli Kitali.
Eli, Eric gani unamsema? Eli Kitali huyu hapa bana.
Eli Kitali.
Basi bana, nisamehe.
Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linalojitolea kuboresha maisha ya watu wenye hali ya Down syndrome. Karibuni sana. Tuanza na wewe John Joseph. Tumesikia naibu waziri mkuu Biteko akizungumzia changamoto ambazo zinapitia. Mimi nakupa hongera sana kufika hapa tu ulipofika.
Shukran sana.
Lakini ulikatishwa tamaa kiasi gani mpaka ukafika hapo na kipi kilikusukuma?
Ya, asante sana Salim. Kwanza mimi napenda kusema kwamba unajua watu wenye ulemavu tunakabiliwa zaidi na changamoto kuu ambazo ni mbili tu. Hizo ndizo changamoto kuu zaidi. Hizi changamoto zingine zinakuja kulilai kwenye hizo changamoto, kwa maana ya attitudinal barrier na environmental barrier, mtazamo wa kimazingira na mtazamo wa naweza nikasema nini hii mentality, kwa maana ya mtazamo kwa ujumla wa akili au perception, mtu ambavyo anaweza kufasiri kwamba wewe kweli unaweza ukafanya jambo fulani.
Na dhana ile potofu.
Yeah, wow, yes, umeiweka sahihi dhana. Mimi kwa mfano kipindi nakwenda kujoin primary, shule ya msingi, kwanza mzazi wangu alipata taarifa kwamba kuna shule zinazohusika na ninyi watu wenye ulemavu, mnaweza mkasoma. So baada ya kupata ile taarifa, mzazi alikuwa shocked sana. Kweli tunaweza, kweli John unaweza ukasoma na huoni? Akasema, wakaanza kufikiria sana, naweza kusomaje, naweza kufanyaje? Lakini at the end of the day mzee alithubutu akanipeleka shule. Kwenye swali lako kwamba nilikatishwa tamaa, ndio.
Wakati unapelekwa shule, mzee alikuwa anataka usome au wewe ndio ulikuwa unataka kusoma zaidi?
By the way, mzee alitamani nisome ila alijiuliza nasoma somaje. Mimi nilikuwa sina ile akili ya kuainisha kwamba kweli je, nataka kusoma kweli barabara, unaelewa?
Ndio.
Lakini mzee alitamani nisome, na mama kipindi natoka pale nyumbani mpaka alilia. Anasema kweli John, unaenda huko, unajua unapokuwa na ulemavu familia nyingi, mkurugenzi atazungumza, lakini familia nyingi zinakuwa zinakupenda sana kupitiliza. Sasa ukipendwa kupitiliza unakuwa kama unadekezwa, unaelewa? Yani
John, unapendwa au watu wanakuonea huruma?
Wanaokujali.
Sasa ile huruma inatakiwa isiwe extremely. Yani huruma ya kwamba hata uwezo wa kubeba ndoo ya maji wakubebee, nguo zako wakufulie, unanielewa?
Ndio.
Yani, sasa nilipofika kule shule, mimi natoka nyumbani, nilikuwa nimetoka kwenye milengo hiyo. Nilitoka nyumbani kila kitu ninafanyiwa, nafuliwa, mpaka nimeenda shule na miaka 9, lakini mpaka miaka 8 bado yani ule mzazi kukupa ile free roll ya kwamba John chukua maji ukipeleka bafuni, akamwambia hapana, wewe inabidi tukuogeshe, uogeshwe, na ndio yanayofanyika. Kwa zile shule tunapofika kule ndo zinaanza kukuexpose kwenye ile independent ya kwako mwenyewe, unajua ya ile kujitegemea.
Kujitegemea.
Unajua mzazi anakuwa anaona sasa huyu tukimwacha hivi, kwa ile huruma kupita kiasi ndio nayoizungumza mimi. Ile shuleni ndio inaenda kuondolewa, unabeba maji, unafanya hivi, unafundishwa kufua nguo, unafundishwa mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mzazi wakawa katika taharuki, mama akawa katika taharuki, anasema utaenda kusoma, wakaa mpaka analia, lakini mzazi akamwambia acha tu aende. So namshukuru Mungu nilienda shule, Mungu ni mwema, nikaanza la kwanza mpaka la saba, form 1, form 4, form 5, form 6, at the end chuo kikuu cha Dar es Salaam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hongera sana. Haya, turudi kwenye zile changamoto ambazo
Changamoto ambazo nilikuwa nataka kuzieleza hapa ni za kimtazamo. Of course, tukiwa na ulemavu huko mtaani tunataniwa sana, hasa tukiwa wadogo tunataniwa sana. Kaone kale kakipofu, la neno ambalo huwa sio rasmi sana, wanasema ni mtu asiyeona.
Ndio.
Ukimuita kipofu ni neno kali, ni neno sahihi lakini ni kali. Kwa hiyo wanashauri tutumie tafsida, mtaalamu wa lugha.
Ndio. Kabisa.
Ya, kwa hiyo unakuta unataniwa kule kakipofu, kaone kale ka albino, tena kaitwa ka albino, kaitwa kazeruzeru, na kuna majina ya kilugha ambayo ni makali kuliko hata hayo albino na zeruzeru. Nikikutajia jina la Kisukuma hapa, kama kutakuwa na Msukuma hapa anaweza akasema la, kweli hili jina ni hatari. Kwa hiyo unakuwa na zile mocking za kutosha, dhihaka na nini, lakini huko mdogo, lakini hata kwenye hiyo hali ya utoto unakasirika, una mind, kwa nini ananiita mimi kakipofu? Unaambiwa lione macho yake. Hizo tunazungumza bado ni attitudinal challenges za dhana, huyu hawezi chochote, unaelewa eh? Mtu anakuwa na huyu hata kufanya kitu chochote hawezi akakifanya. Lakini za kimazingira ndo tunakuja kuona mtu mwenye ulemavu lazima kwanza afanyiwe personal orientation, ile ya kuyakabili mazingira yake mwenyewe, unaelewa? Kwa hiyo anapokuwa kwenye mazingira mageni alafu hajafanyiwa ile personal orientation ya kufundishwa mazingira yalipo na kila kitu kwa usahihi, maana yake huyo anapotea. Kwa Mazingira ili ayamaster au ile yakariri, lazima afanyiwe ile orientation ya kuyakariri mazingira.
Ile ndio.
Lakini changamoto kwangu mimi kama mimi za kutokuona kwa ujumla ni ile tu watu kukutweza ama kukuunderrate, wanakuweka duni, uweze ukafanya jambo. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea kuprosper kwenye elimu, ndipo akili zikawa zinaendelea kufunguka. Hey, ameenda form 1. Kila mtu akawa anashangaa. Ameenda form 1 kweli huyu? Ameenda form 1 tena ameenda Mpopwa sekondari. Wakawa wanasimuliana ile shule si ni ya vipaji. Na mimi nikasema ni ya vipaji. Kwa hiyo lakini unaposikia tena form 4 matokeo, kadri unavyokuwa ukifanya vitu mtu mwenye ulemavu ambavyo ni very positive, ndipo unapoendelea kubadili ile dhana hasi iliyopo kwa wanajamii kwa ujumla dhidi ya watu wenye ulemavu. Kwa sababu kweli ni kwamba kaka Salm, huwezi ukasema nataka kuprove wrong watu kwenye jambo hili bila kufanya mambo yatakayosindikiza ile situation ya kwenda kuwa prove wrong.
Kabisa. Bila kuonyesha.
Lazima ufanye vitu. Na mimi nilipokuwa shule, kila nikisoma nilikuwa nasoma nikitamani kuprove wrong wote wanaonifahamu na wenye mitazamo hasi. Na inakwenda mbali sometime mpaka ndugu zetu wanakuwa na mitazamo hasi ya watu wenye ulemavu.
Inakwenda mbali sana. Hongera sana. Hiyo nguvu ya kiakili unaitoa wapi? Najua tutazungumza na Eli Kitali hapa, lakini tangu katika umri mdogo kama huo unasema unataniwa, unajua katika mataifa yaliyoendelea inaitwa kama ni bullying. Sisi huku tunashindwa mara nyingi kuifahamu kitu gani kinatokea.
Sahihi.
Ulikuwa unatoa wapi hizo nguvu za kuweza kusonga mbele?
Kwanza mwanasaikolojia kina Erik Erikson na kina Sigmund Freud, kwa sababu mimi nimesoma saikolojia, wanasema kwamba mtoto anapokuwa kwenye ule umri mdogo wa miaka 0 mpaka 13 anakuwa hana ule uwezo wa kureason na uwezo wa kufanya maamuzi kwa usahihi, kwa sababu anakuwa kwenye development, learning development, ndio anaendelea kujifunza na mpaka anazidi kukua.
Ndio.
Lakini kadri nilivyokuwa nikipata upeo wa kuyapambanua mambo, nikipata upeo wa kuyapambanua mambo, ndipo nilipokuwa nakuja na dhana ya kwamba anyway, si wananitania sioni. Sasa ili ni wajibu kwa zile dhihaka wanazonifanyia. Of course kama binadamu utotoni tumepigana sana na kukorofishana sana na ngumi sana. Hilo siwezi kulikwepa kulizungumza.
Ndio.
Unajua mimi ni binadamu na binadamu yeyote unapomgusa utu wake inakuwa ni shida kidogo.
Kabisa.
Taabu kweli kweli. Kwa hiyo kwenye miaka ambayo reasoning capability yangu ilikuwa ndogo kwa maana ya child, ya utoto, kwa maana ya utoto, kwa kweli ule uasilia wa binadamu ulikuwa unadhihirika. Kwa hiyo nikiona mtu ananitania na nikaweza kumudu nikamkimbiza, kwa kweli nilikuwa namkamata na nampa zake mbili tatu, anatulia. Akilia mimi nasema faraja. Unaelewa, kwa sababu ulikuwa unani mock, unani joke, unani bull, so unaelewa.
Ndio.
Lakini sasa nikaona it's not the way ya kuendelea kwamba eti sasa ukawa mgomvi hivi unakuwa tu unagombana kwa sababu ya ku restore ama ku rescue hizo situation. Hapana. Ndipo nilipoanza kujipambanua, nikasema cha msingi hapa nipige shule. Namkumbuka mwalimu wangu mmoja anaitwa Charles Kibugi aliniambia, John, piga shule. Shule itakuconnect na watu wengi na shule itakufikirisha hata muda mwingine utasema mimi sioni kweli. Utakuwa ni kweli huoni, lakini kuna muda unapopiga shule utakuwa unakwambia ili kweli sioni. Kuna muda shule inakwenda kuletea kwamba mindset kwamba mimi niko sawa tu na wengine. Of course kuona kuna baki pale pale, lakini attitude ya shule inakwenda ku connect vizuri na kuamini kwamba wewe uko kama wengine.
Ndio.
Kwa nilipiga shule kweli kweli, ndipo nilipoanza ku reason, nikaachana tena na zile habari za kupiga piga wanaonitweza, nikawa tuna wajibu kwa vitendo vitendo vitendo. Mwisho wa siku maisha yameendelea na tumeweza kufika hapa tulipofika. Mungu ni mwema.
Mwema kabisa, hongera sana.
Ya. Asante sana, asante sana.
Eli, wewe ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linalojitolea kuimarisha maisha ya watu wenye hali ya Down syndrome. Kwanza kabisa naomba tuanze kutuambia Down syndrome ni nini, kwa sababu najua ni vitu ambavyo vikitokea kwenye jamii yetu vinahusishwa na
Ushirikina.
Sahi sana, sahi sana ya.
ushirikina na mambo mengine kabisa.
Okay. Mimi naitwa Edi Kitali, ni mama mwenye mtoto mwenye Down syndrome na nilianzisha shirika hili la Children's Hope Foundation ili kuleta uelewa kwa jamii kuhusu swala la Down syndrome.
Yeah.
Sasa Down syndrome ni hali inayotokana na mtu kuwa na chromosome ya ziada kwa urahisi sana. Lakini nikienda sana sasa kwenye biolojia, mtoto anapotungwa huwa mbegu ya baba na yai la mama linakuja na vitu vinaitwa chromosomes. Viko kama nyuzi, vinakuwa 23 kutoka kwa mama na 23 kutoka kwa baba. Sasa vikiungana vinatakiwa viwe 46.
Kwa mtu mwenye Down syndrome ile ya 21 kuna nakala ya ziada inayoongezeka, haijulikani ni kwa nini inaongezeka, ndiyo inamsababisha awe na hali ya Down syndrome. Kwa hiyo yeye tu ni mtu mwenye chromosome ya ziada, anakuwa na chromosome 47. Na hii ni kibiolojia. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Down syndrome inahusishwa na kwamba ulimfanya kitu chochote mtoto kuwa hivyo, ni anazaliwa hivyo. Sasa cha kwanza kabisa utamgunduaje mtu mwenye Down syndrome? Utaweza kumuona kwa hali alionayo. Kwanza ana kama macho, sijawahi kujua maneno sahihi ya kusema, lakini kama ya Kichina hivi, pua bapa, masikio madogo kidogo, lakini ukimwangalia hata kwenye shingo baadhi yao waga wana kama wana nyama hivi, alafu sio warefu sana, waga wanakuwa na changamoto katika kukua baadhi yao. Lakini pia tukiangalia katika viganja vyao, baadhi yao wanakuwa na mstari mmoja, sio kama watu wengine tunavyokuwa na mitatu.
Ni wakati gani unagundua?
Sasa kawaida watu huwa wanajua wakati wa ujauzito. Kuna watu wanaweza kujua wakati wa ujauzito. Siku hizi kuna vifaa unapokwenda kufanya ultrasound.
Ile ya wiki 6 au
Sijajua ni wakati exactly wapi, madaktari wenyewe ndio watakuwa wanajua vizuri.
yeah.
Lakini kwangu mimi nilivyo, mtoto alipozaliwa niliambiwa hongera mama, una mtoto wa kiume mwenye hali ya Down syndrome. Sasa kupokea hali hiyo wakati unapopokea yule mtoto sio kitu rahisi sana.
Ndio. Maanake ni kitu
Sahihi.
Ni kitu kigeni.
kigeni, una mtoto mpya na unapewa na habari nyingine mpya kabisa.
Yes. Yes.
Sahihi, yeah.
Kwa hiyo ile hali ilikuwa ngumu sana kwangu kupokea na nilipitia changamoto nyingi.
Anaitwa nani mwanao?
Anaitwa Chadron.
Chadron.
Chadron, yes. Chadron's Hope Foundation. Kwa hiyo sasa Chadron yeye alivyokuja, kwa kweli nilipitia wakati mgumu sana. Nilipitia ile depression ya kusema kwamba nimefanya kosa gani, unajua yale maswali unayojiuliza.
Yeah. Yeah.
Lakini siku moja tu kama sisi wa jamii yetu ya Kitanzania, watu wengi ni sisi ni watu wa dini. Kwa hiyo niliamua kuingia kwenye maombi na kusema Mungu, ni kwa nini mimi? Yani ile nisali, sitaki kulia tena mwenyewe, maana ilikuwa ni kulia kwa wiki 6 zile za kwanza. Lakini nilivyokuja kusali, nilipokea, nikapata amani. Nikaambiwa, Eli, nimekupa zawadi, unalia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni amani. Na cha ajabu zaidi, nilipo wifi yangu alikuja kunisalimia nyumbani. Nilipomwambia kwamba nina mtoto mwenye Down syndrome, nikaanza tu machozi kama anataka kunitoka. Akaniambia, akambeba mtoto wangu akamweka juu, akasema, Mungu, naomba nipe mtoto kama huyu na mimi niitwe mama. Kwa hiyo ile ilikuja ikanionyesha kwamba watoto hawa ni baraka.
Sahihi.
Na watoto hawa ni baraka. Lakini zaidi ya hapo, nilivyokuwa naendelea kutafuta kujielewa, yani wenzangu wanapitia hali gani, nikaja kukutana na mazingira ambayo ni magumu zaidi. Yani kwamba kuna siku nilikutana na mama mmoja katika hivyo nilikuwa najaribu kuangalia wenzangu wanapitia hali gani, na kulikuwa kuna sehemu inatoa kama vifaa tiba, kwa sababu hawa watoto wakizaliwa tu lazima waanze kufanya therapy. Yani nasisitiza early intervention, sijui nisemaje, ile
Mapema kabisa.
Unaanza kuidentify, kuiainisha mapema, yes.
nani za mapema ni muhimu sana kwa mtoto.
Hatua za
Sasa mimi nilienda kwenye kwenye hivyo vituo, nikakutana na dada mmoja mdogo kabisa, mwanamke. Akaniambia, dada samani, unadhani mtoto wangu atapona? Nikamuuliza, kwa nini unauliza? Kwa sababu tunapoongelea masuala ya watu wenye ulemavu wa ukuaji na akili, huaga hatuongelei kwanza ulemavu, hatuongeleagi kuhusu kupona. Tunaongelea jinsi ya kuweza kukabili yale mazingira na kupunguza makali ya kuishi katika ile hali ya ulemavu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niligusa, akaniambia, dada, niko mwenyewe. Familia inaamini mimi nimemsababishia mtoto awe ana hali hii. Kwa hiyo nimeachwa, niko peke yangu, na hata mama yake mzazi amemwacha.
Yeah.
Sasa unajiuliza, wewe ambaye una kila kitu, ambaye una mazingira ambayo yako rafiki na una uwezo hata wa kulipia gharama hizi na kila kitu, umepitia changamoto hiyo, depression ya muda mrefu. Huyu ambaye hana, mwanamke na jamii na yani baadhi ya watu wanasema huyu ni wa kwenu, nyinyi ndio mmesababisha.
Shadron ana umri gani sasa hivi na anaendeleaje?
Yeye ana miaka 10. Kwanza ni mwogeleaji mzuri sana, anajua kuogelea.
Safi sana.
Na lakini pamoja na kwamba yeye alizaliwa na Down syndrome, alipofikisha miaka 3 alijulikana pia na usonji. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pamoja na kwamba hawezi kuongea na bado tunaendelea kumfundisha jinsi ya kujikimu katika maisha, kuvaa, ameshajua kula mwenyewe. Ila nakwambia akiingia kwenye maji mita 25
Anabomoa kabisa.
Oh, ulijuaje kama ana hicho kipaji cha kuogelea?
anaogelea vizuri kabisa. Sasa ilikuwa ni kwamba ukienda nilivyompeleka shule, kwa sababu nilijitahidi sana, kwa sababu tukiongelea kwanza hii siku ya watu wenye ulemavu duniani, kuna mambo ambayo wanasema kwamba cha kwanza, kuna mambo matano. Cha kwanza tunatakiwa tu promote leadership, yani kuhamasisha uongozi kwa watu
Sahihi.
Uongozi ndio.
wenye ulemavu, lakini kuwajumuisha katika masuala yote ya kielimu, ya kijamii na ya kiuchumi.
Yes.
Sasa mimi nilibidi nimjumuishe mtoto wangu aende shule pamoja na hali ile ile, na nilikataliwa.
Mm.
Haikuwa rahisi. Unaenda shule unakataliwa kwamba huyu hawezi kwenda. Kuna shule moja ikamkubali, na sasa katika ripoti yake yale masuala mengine yote, sijui kujua namba, kuhesabu, kuangalia, hafanyi vizuri. Ikija kwenye kuogelea ame excel. Kwa hiyo ndo tukajua, na tulivyoanza kuona kwamba hiki ndo kipaji chake, tukaamua kuweka nguvu zaidi kwenye kuogelea.
Ah.
Sahihi.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndo kitu ambacho tuliamua kufanya.
Basi tutamwona kwenye Paralympic soon, soon, soon kabisa.
Amen, amen.
Haya, najua muda unatupa mkono. Unadhani tukimwona John Joseph alipofika na jitihada ambazo zimefanya, jamii yetu inaanza kubadilisha mtazamo?
Ninaweza kusema jamii yetu inaanza kubadilisha mtazamo, lakini bado tunahitaji kazi yani kubwa zaidi tuweze kuhamasisha. Haswa mimi naomba niguse swala la wanawake, kwa sababu nilikuwa naelezea hapa kwamba mwanamke anaachwa mwenyewe alafu anatelekezwa, lakini
Anatelekezwa kabisa.
Yes.
hamna mfumo wote unaweza kumsaidia yeye kuweza kumdumu. Na gharama, kwanza bima, mara nyingi watoto wanakataliwa kwa sababu wana changamoto nyingi za kiafya. Kwa hiyo anakuwa na gharama nyingi za kiafya. Alafu cha pili, huyu mwanamke hana kipato, jamii imemkimbia, panakuwa pana ugumu. Lakini nilikuwa naongea na John hapa kabla tujaingia, nilikuwa namuuliza vipi katika ushiriki wa kusoma kwa wanawake wenye ulemavu. Akasema yani imagine sisi wenyewe tu hivi, ukiwa na ulemavu tayari umeshapewa mtazamo hasi, huwezi. Kwa mwanamke ni mara mbili.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi huwaoni wao wakiwa wamepewa nafasi zaidi.
Wanaenda shule.
Kwa hiyo bado tunahitaji kama jamii tuje kwa pamoja kuendelea kuongea. Tukizidi kuongea tutapiga ile hatua tunayotamani kuiona.
Sawa sawa kabisa. Najua kauli mbiu ya mwaka huu ni uongozi. John Joseph, tunataka kusikia unatangaza nia wapi?
Mimi natangaza nia kwenye yale ambayo naweza kuyafanya
Uchaguzi mwakani bwana.
Ndio, ndio.
ili kubadilisha mitazamo. Mimi nimekuwa namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa talenti 4 ambazo Mwenyezi Mungu amenibariki nazo, na kila nikikutana na watu wananiambia una hiki, una hiki, una hiki, na wakikisikia wanabarikiwa, kwa sababu mimi ninaimba. Kupitia kuimba naamini kabisa na convey message ama nafikisha ujumbe kwa jamii. Mimi pia na moderate nikiwa pale kanisani kwangu nafanya moderate pale chuo kikuu SDA.
Safi sana.
Mm.
Lakini mimi pia nahubiri, ukinipa kuhubiri pia neno la Mungu linahubiriwa. Lakini mimi pia nafanya, kwa kweli nafanya mambo mengi.
Aise.
Namshukuru Mungu. Na watu, mimi nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, hata leo ukienda pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, ukifika tu pale kanisani ukauliza tunamtafuta JJ sauti ya mibaraka, hawatakwambia tunamtafuta JJ asiyeona, watakwambia yule anaye moderate, yule anayeimba.
Ndio. Safi.
Kwa hiyo ninatamani sisi watu wenye ulemavu, kile ambacho Mungu ametubariki kwa hicho, hicho ndicho kitumike zaidi ku prove wrong na kuendelea kuibadili mitazamo, kwa sababu kaka Salim, we can speak a lot, tunaweza tukaongea sana, lakini bila vitendo bado tutakuwa tunakwama kufika kwenye kubadili mitazamo.
Ndio. Ndio. Unafikiri jamii inachangia pia hili, kwa sababu tukimwona mtu mwenye ulemavu tunaanza kumwonea huruma na kusema usifanye kama ulivyosema wewe, na jamii yenyewe pia inatakiwa ibadilishe mtazamo, pamoja na kuwa watu wanaozaliwa wanaoishi na ulemavu pia wanavyojaribu kubadilisha huo mtazamo.
Kwa sababu jamii mentality yake ni kwamba hatuwezi, si ndivyo? Kwa hiyo ikikuona hauwezi inakugonga misumari ya kutokuweza. Ndio hapo utakuta inakuhurumia kupita kiasi na kufanyia kila kitu. Hauwezi ukawa independent hata kiakili, hauwezi ukawa independent hata kihisia, hauwezi ukawa independent hata kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba katika jamii yetu, iamini kwamba sisi tunaweza kufanya mambo mengi ikiwa tutatengenezewa mazingira rafiki ya kuyafanya hayo mambo, lakini pia ikiwa tutapewa uhuru wa kushow up kile tulicho nacho, kwa sababu leo hii tunaweza changamoto, unaweza ukawa na talent. Mimi kama John, unaenda sehemu ile kufika tu unasema Kweli unaimbaje sasa na hauoni? Sasa unajiuliza hivi unaimba mdomo yanaimba macho. Kwa unaanza kujiuliza yani ni namna gani mtu anashangazwa na wewe kushika mic na kuanza kuzungumza wakati ile ni akili tu ya kawaida.
Kabisa.
Kwa tunasema sisi watu wenye ulemavu, tofauti iliyopo mimi na rafiki yangu hapa Salim na dada hapa ni yeye anamulika, sio? Anaiona dunia na anaona majengo na kila kitu kinachofanyika. Lakini tofauti ya sisi, mimi tu nina kasoro ya kutokuangaza, siangazi. Ama yule ana kasoro ya ngozi, sio?
Ndio.
Ama yule ana kasoro ya uziwi, lakini ile brain functioning ama ule ubongo kufanya kazi kwa akili ziko the same.
Kabisa.
Ni jamii inachotakiwa kukifanya ambacho ni kikubwa zaidi kaka Salim kuliko vyote na dada hapa ni kutuamini.
Sawa sawa.
Ukipewa imani ni chanzo pekee cha kufanya wewe uonyeshe ulicho nacho.
Hata sisi tumeamini.
Jamani, nashukuru sana. Eli, naomba Shadron siku ana qualify kwenda kwenye Olympics aje kufanya interview hapa kabla ya kuondoka. Mungu atujalie uhai.
Kabisa. Amin.
Na John Joseph, hem tuimbie kidogo.
Naam. Wimbo gani? Hebu pendekeza.
Wowote tu.
Wa gospel wowote ule. Kweli eh? Okay. Maisha haya yanapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, sita mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitia, imani yangu iko kwenye kipimo, najua nitapita tu.
Yes. Jamani, asanteni sana kwa kuja. John Joseph, shukran sana. Eli, msalimie sana Shadron.
Asante sana, asante sana, asante sana Crown Media, tunashukuru sana, tunashukuru
Hapa ni
Tuko pamoja.
sana
nyumbani, karibuni
Sana.
kabisa
Shiki shiki.
tena.
kabisa kabisa kabisa.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.